Mwanamke amezaliwa, wewe ni pambo. Mwanamke anatakiwa aishi katika maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Sisi wanaume, ukiona mwanaume anampiga mwanamke, huyo sio mwanaume rijali. Mwanaume rijali ni yule ambaye anamlea mke wake kama yai, anambembeleza. Ndugu zetu Waislamu, ukisikiliza mahubiri ya Waislamu wanasema mwanamke ni pambo, marikia. Ndio maana mwanamke haendi sokoni kwa upande wetu wa Waislamu, si ndio diwani? Anakaa ndani, unaletewa, unahemea, unafanya kazi laini ili mikono yako iwe laini kwa ajili ya kumasaji baba, kumlainisha. Pale mzuka unapopanda, mama akikugusa hivi, mishimba yote ya mwili inalegea, unapunguza sauti. Kama ulikuwa na koroma, basi unaanza kupunguza sauti. Hilo ndio jukumu la kina mama.
Amina.
Kutuliwaza, kufarijiana na kuonyesha upendo. Mwanaume rijali hawezi kumnyanyasa mke wake, hawezi kumtesa. Mimi baba yangu alikuwa na wake watatu, mpaka baba anafariki sijawahi kusikia amempiga mama yangu wala mama wengine. Nasimuliwa hapana. Na baba yangu alikuwa anapiga vyombo kweli kweli, anaweza akapiga vyombo lakini hawezi kumfokea mama. Na baba alikuwa akitoka kunywa pombe, anaweza akaita wake zake, anawaimbia nyimbo mbalimbali, anawaimbia pale, wanamzunguka mzee Itoze. Ulizeni kabisa, alikuwa mpigi. Siku hizo nakuta mwanamke anakuja pale ofisi ya DC, jicho limevimba, mdomo. Huyo sio mwanaume, ni boya fulani, bwege tu ndo anampiga mwanamke. Unampigaje mwanamke mrembo kama alivyo damshi kama nyie? Lakini na nyinyi akina mama, ili tuwapende, acheni jeuri, muweni watiifu. Mliona juzi Mheshimiwa Rais ana wageni wake, anawamiminia chai, ni wachache sana. Wewe leo ni diwani ama mbunge ama mkuu wa taasisi, huingii jikoni kumpikia mmeo. Mpikie. Na sisi wanaume tunapenda kupikiwa. Chakula anachopika mwanamke kina ladha tofauti na beki tatu. Sasa kama wewe umeolewa mwanamke mfanyakazi wa ndani ndio anampigia mmeo, sasa ni seri nisingeoa nibaki na beki tatu wananipigia. Mwanaume anapenda akipita huko pale jikoni, unaona unakaangiza, unakatakata nyanya, mara umuite Magoti, njoo nitolee kikopo cha chumvi. Hakuna. Unaona, hiyo ndio raha nawaambia. Mara amepita unasema jamani, mme wangu nimeshindwa kufungua mayonnaise, si ndio? Dasi unamuita pale jamaa anafanya mara moja, anakwambia mme wangu, mke wangu hii hapa. Unasema asante, asante kitara.
Huwezi kufunga namna hiyo.
Hey, akina mama mnatakiwa mwalee waume zenu kama watoto, mbembeleze mwanaume. Amesema hapa MC, sio mmeo amefika, unaanza kumfokea. Mpokee, mwambie mme wangu pole na kazi, hongera sana, najua mapambano ni kwa ajili yangu mimi na watoto wetu. Unataka leo nikuandalie nini mme wangu? Uoge, unywe chai, au unanitaka mimi?
Hakuna. Atesa.
Mwanaume atakwambia mke wangu, ikikupendeza niwekee maji nioge. Wakati mmeo anaoga tayari umeshakimbia jikoni. Lazima ujue mmeo anapenda chai, anapenda kahawa, anapenda juisi. Hapo haraka umeshakimbia jikoni. Wale mliobarikiwa una blender par na maembe yako pale, umeyatoa vikumburu, unamtengenezea pale juice fresh. Wakati anakunywa unamwambia mume wangu, angalia hapo, sikiliza kama ni taarabu, kama ni kamziki.
Amina.
Umeshakimbia jikoni pap. Hata kama una kitu kakope.
Amina.
Mwandalia pale kasupu kamtori kidogo. Wakati anakunywa basi na wewe kule vitu vinaiva, umeshakimbia kwanza, umeshaoga. Achana na kuvaa mabaya haya ambayo unakuta libaya li t-shirt limeandika sijui wanawake wote ni sawa. Piga kitu mayonnaise pale, unatembea pale kitu kinapigwa upepo.
Akina mama we,
Asante somo.
Hayo ndio mahaba. Sasa wewe mmeo amerudi, umevaa jinsi, umevaa ligauni ligumu, shati hey, lingine nakuta huku limeandika diwani wetu anaitwa nani? Hey, chagua gogo, chagua Jafo.
Somo tunaye.
Mara nasikia Samia mitano tena, nani kama DC Magoti? Sasa inawezekana siku moja nimetoa sauti ya kutisha, akisoma tumeoa nakumbuka DC alishanitisha Zagamba na rara, hamna kitu, hamna kitu tena.
Somo tunaye.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.